I have seen some Kenyans, especially on X or is it Twitter, saying that I'm dead. I'm shocked by that. I'm just here in Karen with Mama Ida, enjoying ourselves. I still wonder where someone gets that courage. I'm very alive and kicking. In fact, I'm very young. I'm just 85 for your information. So those bloggers like Maverick Aoko should hold your horses and
Raila is still strong. If Oburu, his brother, is this strong, then how about Raila, just a child who was born yesterday? So when you talk of contestations for the leadership of this country, others, people who are with us in leadership, particularly in our own coalition, you should not pressurize Raila to tell you that you are the one who is going to take over. No, just talk to people. Come even here. If you force Raila to tell our people that they should elect you or they should nominate you to be their presidential candidate, without talking to them, without convincing them, they will not vote for you. So just come out and compete. Let Raila also be in the ballot. Let us be democratic. Let us select one best leader who will give us the leadership of this country. Let us not talk about it too early. Let us not give, let us give everybody a chance.
Watu wa Mlima wenye wana spread rumors ati Raila Amolo Odinga ni mgonjwa, ati Raila Amolo Odinga sijui ati amekufa. Bwana Mungu ndiye anapeana maisha. Unasikia? Kwa sasa hii Raila Amolo Odinga ako sawa. Na juzi mliona Raila Amolo Odinga alikuwa na wanachama ya ODM. Eh? Alikuwa na meeting na after hapo tena akaenda akakutana na board ya Gor Mahia. Eh? Wakati alikuwa amekutana na watu wa ODM, alikuwa ameenda kucancel ile shughuli ya ODM ile ilikuwa inafaa ikuwe Mombasa, kwa sababu tunataka tuonyeshe huyu Wamunyoro kwamba ODM is still the biggest party in Eastern Africa na Afrika mzima. Sasa hii bado tunataka tutembee kwa hizi counties mzima, eh? Kila county tukuwe na celebration ODM at 20. Ndio maana unaona baba alitokea na akaongelesha wanachama na wakakubali, na hiyo shughuli ya Mombasa ikakuwa cancel mpaka next month. Eh? Na tena akakuwa na meeting na wa board ya Kogalo na akatolea Kogalo 10 million. Kogalo watakuwa wanacheza kwa nini hizo ODM at 20 kwa kila county. Sasa wale wenye wanapiga mdomo wanasema ati Raila Amolo Odinga ni mgonjwa. Bwana, baba akufi sahi. Baba akufi sahi. Maybe huyo mtu wenyu Wamunyoro, lakini baba bado ako imara kama simba. Lazima Ruto amalize 10. Ruto akishamaliza 10, sisi tupange mtu wetu. Mtu wetu akishakaa hapo sasa, hata Mwenyezi Mungu akisema anachukua baba, hata baba atakuwa ametuacha place poa. Lakini kwa sahii hiyo maombi yenyu watu Wamunyoro, bwana, rudini kwa mlima tena mfast. Hiyo haijatimia na itatimia. Baba ako imara bwana.
Cheki, ukipata a minute, please pray for Raila Odinga.
Anayemtakia baba kufa, yeye alikufa zamani, ni kuzikwa imebaki.
Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027.
Upata information ako in a very critical condition.
Halo?
Hello?
Pole sana, niliambiwa juzi kuhusu hiyo ajali ilitokea hapo, ndio nimeona ni leo nichukue nafasi nikupigie.
Thank you. Thank you once again.
Na sisi wote tunasimama pamoja na wewe wakati huu,
Asante, asante sana.
so pole sana.
Thank you.
Na muzidi kumwamini Mungu, Mubarikiwe.
Thank you. Asante, asante sana.
Ukiona Mkenya anatoka Kibra na pikipiki anaenda kwa Kiengei, ni shida inampeleka, si maombi. Ukiona kijana anatoka na pikipiki anafika mpaka Nyeri, si ati ni Matiang'i amempeleka, ni mashida. So that's why unaona mtu kama sasa Raila.
Mambo yenye anasema saa hii imebidi imemuua. Saa yako kwa nyumba amelala, ni kifo tu anapembeleza.
This is so crazy. Jana nimepost watu waombe Raila Odinga, mtu wangu. Nimesoma comments. We? Nimekuwa nikisoma comment nasema we. Kuna mwingine anasema ati Raila apate nafuu ende nao wapi? Ah, nyi wa Kenya mmenishinda. Na kwanza hata mchukui kura.
Kenyan moment saa hii nataka watu kama Rigathi Gachagua.
Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee!
Ukisema ukweli, mtu mwenye ako tayari kuomba msamaha. Na Kenyans, Rigathi Gachagua aliomba msamaha ya kuwaletea mwizi, mtapeli, abductor anaitwa William Samoei Ruto. Mimi nataka ni challenge Matiang'i namna hii leo. Matiang'i, ukiamka kesho nataka uite Ruto abductor juu tayari ali abduct. Two, nataka uite Ruto mwizi juu tayari kuna kesi kotini iliamua Ruto alinyang'anyana shamba. Three, nataka uite Ruto muongo juu alidanganya Nairobi ataleta mashine ya chapati ijaifika. Nataka hizo vitu tatu ukinifanyia mimi nitakupigia kura Matiang'i. Lakini kama hujafanya Matiang'i, kitu ya pili Matiang'i, uende uzindue Jubilee, uende uzindue Jubilee na uintroduce bibi yako. Tunataka tupigie mtu kura kama tunajua bibi yake.
We have some massive update about Raila Odinga. Now, the ODM Secretariat has denied the claims that Raila Odinga has been taken ill. Of course, they mean that Raila Odinga is not ill. But again, the Secretariat of ODM have added that Raila Odinga is in fact in a foreign trip. It's a routine foreign trip. And therefore, there is no cause for alarm because Raila Odinga in this routine foreign trip remains committed to the broad-based ideal government.
Wakenya, niko hapa kwangu Karen. Mimi ni jirani ya baba. Nimeona watu wamekuja leo sana kwa boma ya baba hapa, wanataka kujua baba ako wapi. Kumbe watu wanapenda baba sana. Watu wamekuja mpaka mapasta, machifu na vijana kina Njoroge. Nimeona nyinyi ni watu ya baba, jeshi ya baba. Mimi nasikia rumors watu wanaongea mambo mingi ati yo baba ni msiki. Ugonjwa gani inaweza shika Gwambo? Baba Tinga mwenyewe. Unajua ni kwa nini anaitwa Tinga? Ni mortal bwana, yani ni kitu everlasting. Ikiingia kwa mchangi na pasua. Baba bado anakuja
Is not dead. Raila Odinga is alive and very strong. He is not dying now. Hallelujah. Someone has died. Hallelujah. You will check on our prophecy when we started this year, and you will be able to understand a lot of things that are happening in the Republic. Hallelujah, for the glory of God the Father. It is not Baba Fidel.
At least finally someone has given an update on Raila Amolo Odinga. You guys of the internet can make a whole country panic. Why will someone just come up and say the funeral is about to trend? Then say Raila Amolo Odinga. Why? Why? Yani, everyone is just, hey, quick recovery. Mnatoanga wapi news? But again, lisemwalo lipo. Kama lipo, lipo njiani laja.
Habari za hivi sasa ni ya kwamba Raila Odinga yupo katika hali mbaya ya kiafya. Ni habari ambazo hazijathibitishwa, lakini uvumi unaoenea ni ya kwamba huenda yupo katika hali duni, na ningependa wanasiasa wachukue mfano katika swala hili la Raila Odinga tunapoelekea katika 2027 elections. Kujipiga kifua na kujifanya kana kwamba wewe ndiye Simba Marara hakutakusaidia. Kwanza muombe Mwenyezi Mungu akupe uhai na uzima ufike 2027, kwa sababu unaweza sema tutaiba kura, sisi ndo serikali, hakuna kitu mtatuambia, lakini unasahau kujiuliza kwamba je, kando na serikali Is there anyone superior? Kumbuka, kando na serikali yupo Mungu juu, ambaye siku zote lazima atende haki. Na iwapo mabadiliko yatapatikana kwa njia ambayo pengine mwanasiasa fulani ataondolewa kwenye safari ya maisha, basi Mungu atahakikisha ya kwamba swala hilo limetimizwa. Kwa hivyo wanasiasa wajichunge. Unaweza jipiga kifua na usifike 2027. Unaweza sema utaiba kura na Mungu aamue hata 2027 hautafika. Haya ni mambo ya Mungu. Mambo ya uongozi ni mambo ya Mungu. Watu wawe wanyenyekevu na watu wamtafute Mungu, watu waliombee taifa. Lakini kila laheri kwa Raila Odinga pamoja na familia yake na Wakenya kwa ujumla. Raila Odinga, bado Kenya inakuhitaji.
To accuse me and Kalonzo of wishing Raila ill, let me tell you, my brother, we are not those kind of people. Doesn't matter who, even William Ruto, we have never wished him ill health. Even Raila, we have no reason. In fact, my prayer is that God gives Raila long life and good health. And I pray to God that he supports William Ruto so that we defeat the two of them in 2027. It will be very, very nice for me. I'll feel very good because we would like to deal with Kenya's problem once and for all. And it's the two characters because they are one and the same. They are looting the country together. All these things that are happening in the country, if it was not Raila support, Ruto will not be doing it. But as wishing him ill, wishing him bad, I'm not the kind of a person. And I'm really not bothered to what is happening to him. In fact, my prayer
God have mercy
is that God gives Raila long life and good health. And I pray to God that he supports William Ruto so that we defeat the two of them in 2027. It will be very, very nice for me. I'll feel very good because we would like to deal with Kenya's problem once and for all. And it's the two characters because they are one and the same. They are looting the country together. All these things that are happening in the country, if it was not Raila support, Ruto will not be doing it. But as wishing him ill, wishing him bad, I'm not the kind of a person. And I'm really not bothered to what is happening to him or where he goes. It's really
My people, breaking news. It's allegedly Baba Raila Amolo Odinga is under very critical condition. He needs our prayers. Najua kuna mafans wengi wa Baba despite the fact he actually got to a point akabetray majenzi wengi sana. But as per now, he needs Kenyans prayers. So pray for Baba. Pray for Baba kama wewe ni fan wake, kama bado unampenda, kama bado unamwaminia. Anyway, that is it, my people. Aluta, aluta.
Fellow Kenyans, I know and I believe that it is always good to criticize. Very good indeed. But again, it is not fair to create fake stories and publish on social media. I have been seeing rumors all over about my brother, Right Honorable Raila Odinga, about his health and about his whereabouts. It has forced me to call him this morning to confirm whether he is doing okay. I want to confirm to you that my brother is very much okay. He is just on a foreign trip and he's going to come back this week and he will address the nation. So pressure zero.
Baba ni mgonjwa. Bwana, wameforce Raila Odinga kutoka hospitali, wameweka viti tatu huko nje, ati wapige picha na Raila, ati kudanganya Wakenya ati Raila sio mgonjwa. Mimi naombea Raila Odinga quick recovery, lakini hatutakubali Junet, hatutakubali Junet, hatutakubali Junet.
Raila ako hospitali gani? Amesema Raila ako hospitali gani? Alikuwa hospitali gani?
This is so crazy. Jana nimepost watu waombe Raila Odinga, mtu wangu.
Nimesoma comments. We nimekuwa nikisoma comment nasema we, kuna mwingine anasema ati Raila apate nafuu ende nao wapi? Nyi wa Kenya mmenishinda. Na kwanza hata mchukui kura.
Yako, mateko yako. Maverick, tumia akili yako.
Ex ya Mbadi.
Umeshindwa na kazi ya kufanya.
Alimkula kwa choo.
Yani mtu amechukua, yani mtu amechukua tu akili yake anaandika ati Raila Amolo Odinga is dead. Oludveru. Karibu walk. Nitazia kuna vitu zingine sio bwana, cheza na mtu mwingine. Lakini usicheze na baba Raila Amolo Odinga. Utapigwa mbaya. Weka tena uone.
Mwenye nchi.
Ati bwana, kama Raila alizika baba yake ako, akazika Moi bado ako tu, akazika Kibaki ako, Biwo total man.
Akazika
Hello Kenyans, ni kunoma. Hehe, ni kunoma. Where is Raila Amolo Odinga? Ako wapi? Natoka kuona TV wanasema ati the leaders of ODM wanasema respect Raila's privacy. It's so funny. If Raila is sick, inform us so that we can pray for him. He is human like any other human being. Sasa, all those corrupt leaders of ODM who have been benefiting from Raila, they are about to collapse. They are about to come down because they know his condition is not good. Wajua hivi ndio walianza with Magufuli. Oh, Magufuli hayuko, ako on a private meeting, ako on a private visit, atatokelezea, he's okay, he's doing good. Ghafla bin who? Magufuli had died long time. Where is Raila Amolo Odinga? ODM leaders. Nimeona Sifuna, nimeona Abdul Swamad wakikuja kwa TV kuambia watu we respect Raila's privacy. Raila is a public figure, he has no privacy. He is a public figure. The privacy of Raila is with him and his wife. Hapo ndio privacy yake iko na inaishia. Akitoka nje, he is a public figure. We need to know where he is. He commands at least 6-7 million votes. Ako wapi Raila? Ako sawa? I doubt, because if he's okay, si mngetuonesha kwenye mitandao. Si muende mumpige picha like the last time what you did. So Kenyans, let's just be prepared for the worst. Because these ODM leaders, you can see they are not telling you the truth. They are telling us, Raila, we respect his privacy. Is that what you tell your voters during the campaigns? Is that what you tell the voters? Si munamdisplay huyo Raila, because many of you, you benefit through Raila. He never becomes the president, but you become an MP, you become a governor, you become a senator, you become a women rep, you become an MCA because of huyu Raila ambaye mnamficha. Kenyans, ni kunoma. Hali ya Gwambo si mzuri bwana. Ni kunoma, nawaambia ni kunoma. Let's pray for him. Let's pray for him. Thank you. God bless you all. Shukran.
Kuna story na trend that either mzee ako Lee Funeral Home ama ako Nairobi Hospital. Hadi wameahirisha mkutano yao ya ODM ya kucelebrate 20 years. Acha nikwambie, you cannot live kukulia damu ya watoto ya watu. Ati unaitisha maandamano, kikitokea unaenda unakula, unaitwa kina Gaucho wanaongea mbaya, mnakula. Mzee, I wish ungekuwa moja kwa hizo, but ingine kabisa kabisa yenye ningetaka ni hiyo ya juu.
I want to tell you, Ruto, that we are aware as a family and as Joluo and as Kenyans that you have very, very bad plans. You want to finish the life of Raila. And Ruto, we are warning you. We are warning you in broad daylight That if you attempt, Ruto, if you attempt, Ruto again, if you attempt the life of Raila, we are telling you that first of all, Kenya will not be the same again. And Ruto, you should also know that that will be the beginning of the end of your rule as a president of Kenya.
I also take this opportunity to apologize to the Honorable Raila Odinga for what happened to him yesterday. It was really unfortunate.
Jomoko bukore ni baba tuo. Ne bed norach ahinya kowachono, dakele mana e osiptal ma Migori ka. Ha? Dakele e osiptal ma Migori ka. Baba omosou ongima. Okawo mana yueyo matin. Ha?
Raila mane wacho ni tuo kendo osetho, donge one ka madho juice kendo gwe mapira gonyasa, koso macha Raila machielo? Anyway, Oburu Odinga ose confirm nwa maber, baba ngima ka siling kendo gwe nyaka mapira gonyasa. Juice kende momadho, juice momadho kono en mar 1 million. Koro eka pida sani en mar 250,000. Koro chiemo mochamo to mano ng'ama dwa tho tich adi? Weuru riambo, aiuru e walo. Jaduong' no ngima ka siling. Propaganda na manipulations moko manono go, aiuru. Wakwerou. Raila ngima. Weuru jaduong' no gwe bol. Ii.